Asifiwe tena watu wa Mungu. Umshangilie tena Bwana kwa sababu ya heshima aliyokupa ya kuendelea kuwepo hapa asubuhi hii. Yes, Mungu wetu ni mwema, Mungu ni mzuri. Hebu muangalie tu jirani yako, mwambie Yesu ni mzuri bado. Hata kama kuna mahali anapita haelewi elewi, mwambie Yesu bado ni mzuri. Mwambie tu kwa sauti, mwambie Yesu ni mzuri sana yani. Alafu mwambie Mungu ni sababu. Ni sababu. Hatuna bahati mbaya duniani. Haleluya. Ni shetani tu anataka kutudanganya ya kwamba ni bahati mbaya. Hatuna bahati mbaya, lakini tunayo sababu kutoka kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Yes, tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuendelea kuwepo. Ni leo siku ya Alhamis kama sijakosea, na tumekuwa tukiendelea kujifunza juu ya akili, tufahamu namna ambavyo inaweza kuharibika, namna ambavyo inaweza pia kuondolewa ama kupofushwa ama kutiwa giza, ili tupate sababu ya kuendelea kuomba. Yaani tunajifunza ili tupate sababu ya kuomba na sababu ya kuendelea kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Ndio sababu ya uwepo wetu kila wakati na kila saa hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliyekupa nafasi ya uwepo, si kwa sababu ya bidii ulionayo, lakini ipo tu sababu ya kuwepo. Na jana tuliendelea kujifunza na kuona kwamba kuna akili zilizoharibika. Ikiharibika manake inaweza ikatengenezwa, ikiondolewa inaweza kurudishwa, ikipungua inaweza kuongezwa. Ndio maana ya hiki ambacho tunaendelea kusihi Mungu atusaidie kwacho, ili tuendelee kupata nafasi ya kuelewa na kuendelea kuomba vizuri zaidi. Na leo tutasogea hatua kwenye mlango wa kwanza, waraka wa Paulo mtume kwa Tito, waraka ule wa kwanza kabisa wa Tito, mlango wa kwanza mstari ule wa 15. Tito mlango wa kwanza mstari wa 15. Tito mlango wa kwanza mstari wa 15, ni watangulie kusoma. Anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Haleluya. Tarudia pale, anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na kile kitabu cha Kutoka 1:10, japo tulianzia mstari wa 8 na unaweza ukaenda mbali zaidi ya pale, tukisema ya kwamba adui ametutendea kwa akili. Kwa hiyo tunapaswa kung'amua akili ya adui kwenye maeneo tofauti tofauti ili tupate sababu ya kuendelea kumpendeza Mungu kila wakati. Na tukasogea hatua, tukaona vile ambavyo akili za watu zimetiwa giza ili wapate kuyafanya mapenzi ya Ibilisi, wapate sababu ya kumtumikia shetani. Na hata jana tuliona vitu mbalimbali ambavyo vimetusaidia. Juzi ile tuliona kwamba shetani ametupitisha kwenye mahali pa kuzikamata fahamu zetu, kwa sababu Biblia ilisema wapate tena fahamu zao na kutoka kwenye mtego wa Ibilisi. Kwa hiyo tukagundua kumbe alishughulika kwanza na fahamu zetu, alafu baadaye akaweka mitego. Maanake asipopofusha ufahamu, asiposhughulika na ufahamu wako, hawezi kukuingiza kwenye mtego wa kwake. Kwa hiyo tukasema kuna mambo tumeyaona kama kawaida na tunayaona yako sawa, yako vizuri, kumbe ni mitego ya shetani kwenye maisha yetu, ili tupate kuyafanya mapenzi yake, tupate kumtumikia. Na hata jana tukaona pia kwenye ile Timotheo wa kwanza 6:5 anasema kuna watu ambao wana majadiliano kama ya watu walioharibika akili zao, ama walioharibika ama walioharibiwa akili zao. Ukipata neema ya kusoma huo mlango wa pili wa Timotheo, Timotheo wa pili mlango wa pili.
Utaona vitu ambavyo vinazungumzwa. Tena ukianzia mstari wa 15 na kuendelea, anasema msiwe na mashindano yasiyo ya dini wala maneno yasiyo maana, kwa sababu huwaharibu hao wasikiao. Kwa hiyo unaweza ukawa upo nyumbani, pengine ni mpangaji au ni mwenye nyumba, una wapangaji ndani, lakini namna ambavyo mna mashindano ya maneno yasiyompendeza Mungu aliye hai yanaweza kuharibu fikra zao wapangaji ambao walikuwa pengine na akili sawasawa, ama zinaweza kuharibu mioyo yao wale ambao walikuwa sawasawa, lakini inatokana na namna mlivyoshindana pasipo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia haiendi tu kwa wapangaji, inawezekana ni baba au ni mama. Namna ambavyo mna misuguano ya maneno ambayo hayawasaidii watoto kwa elimu ya namna yoyote, inaweza kuharibu akili zao, na baadaye watu wakasema huyu ni mbishi kama babake, ama ni mbishi kama mamake, au hawasemi tu hivyo, wanasema ni mjinga kama mmoja wa wazazi wake. Yaani inatokeaga hivyo na tunakutana nayo. Lakini shida ni nini? Huyu kajifunza wapi? Kaharibikiwa wapi? Hajaharibikiwa mtaani, ni pale nyumbani, kulingana na mazingira ya namna ambavyo umeishi, kulingana na namna ambavyo mmeona kushindana mbele ya watoto ni sawa, kuona namna ambavyo mnapigana mbele ya watoto ni sawa. Kwa hiyo ikaharibu pia akili za watoto. Kwa hiyo naye anakuwa na akili ya kujua kupigana ni sawa, anakuwa na akili ya kujua kushindana ni sawa, anakuwa na akili hiyo ya kujua kutukana ni sawa, lakini anajifunzia wapi? Sio nje, ni pale pale nyumbani, pale pale kwa wapangaji, pale pale kwa wenye nyumba, ndipo alikojifunzia, wala sio mbali na pale. Kwa hiyo tuna mambo hayo ambayo yako nyumbani, alafu yanaposhindikana nyumbani yanakuja mpaka kanisani. Bwana atusaidie. Hasa utakiona kitu cha namna hii anachozungumza tena Paulo kwa Timotheo, anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari ya kuwa safi ili uone kwamba kila kitu ni kizuri, ili uone kwamba maisha yaliyopo ni sawa, ili uone kwamba watu wengine ni watu wazuri kwako, ni lazima akili yako iwe sawa sawa. Mara nyingi sana nimebahatika kuzungumza na watu tofauti. Mtu mwenye kuona makosa kwa mwenziwe peke yake, yaani hajawahi kuona zuri. Yaani mnaweza kukaa kikao cha masaa matatu akaeleza mabaya peke yake ya miaka 2 au 3, alafu unamwambia hebu jaribu kukumbuka hata moja zuri alilofanya mwenzio. Akamwambia kwa kweli hakuna alichowahi kufanya, hakuna. Pengine ni mama anamlalamikia mume wake, namuuliza hebu jaribu kupata picha kama kuna kitu kizuri aliwahi kufanya. Hajawahi kufanya chochote mtumishi, hajawahi kufanya chochote. Okay, hakuna alichowahi kufanya, lakini hata upendo hakuwahi kuonesha, hajawahi kunipenda kabisa kabisa kabisa. Alikuoaje kwa mfano? Basi tu, yani hakubaliani kwamba huyu mtu aliwahi kuonesha upendo ndipo akaoa. Yaani hakubaliani. Kwa hiyo anamuona ni mkosaji tangu day one mpaka leo. Aliwahi kununua hata kitenge, alinunua vimeisha, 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 vishaisha, yaani hamna kitu, hamna kitu. Anambia okay, kumbe alinunua. Kwa hiyo kesi ni kwa sababu leo hajanunua. Yaani amebaki tu hivyo, yaani hamna alichofanya, hamna anachofanya hivyo. Sasa unagundua ya kwamba shida sio yeye tu, shida ni akili yake imepata unajisi. Kwa hiyo anajaribu kuzalisha tu mabaya kwenye akili na haoni tena tumaini. Kwa hiyo hana chochote kizuri kinachozaliwa kwenye ufahamu wake, hana chochote kizuri kinachoongezeka kwenye akili zaidi ya vitu vibaya. Hata asubuhi umtendee neno jema, mchana atakumbuka baya la jana. Hata jioni umfanyie jambo zuri, bado anakumbuka baya la jana. Shida ni ufahamu, shida ni akili iliyonajisika.
Inazalisha mabaya peke yake. Na pale tulipoanzia juzi tunakumbuka ya kwamba tunasema ya kwamba shetani anatuonesha mambo mabaya peke yake ili akili ivurugike. Ikishavurugika na kuachia sasa, unatembea kwenye hayo mabaya. Hana neno jema kwenye akili ya mtu, na ndio maana tunakumbuka ya kwamba anasema na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Akili iliyochoka mahali, akili iliyonajisika haina tena mazao, haiwezi kuzalisha tena kitu kizuri, haiwezi kuzalisha neno jema, haiwezi kuzalisha chochote kitakachowafaidia watu waliopo karibu yake. Na ndio maana kwenye 12, 15 ama 14, ni 15 nafikiri, Ibrania anasema na shina la uchungu lisije likakaa ndani yenu, ili lisije likazaa unajisi. Akinajisika mtu, kwa maana ya kwamba moyo wake umechafuka. Moyo ukichafuka, hautaacha ufahamu wake sawa sawa, hautaacha akili yake sawa sawa, utavuruga akili, utavuruga ufahamu. Kwa hiyo ghafla utamkuta kila mtu anayekutana naye, mume wangu ni mbaya. Akikutana kama ni mume, akikutana na rafiki yake anambia mke wangu ni mbaya. Kama ni mtumishi akikutana na msharika mwenzie anambia msharika ni mbaya. Kama ni msharika asema mchungaji ni mbaya. Kama ni mchungaji asema washarika ni wabaya. Yaani najisi imeingia kwenye akili, imekamata fahamu. Kwa hiyo haizalishi neno jema. Hata kama kuna jema limefanyika nusu saa baadaye, unagundua tena hakuna tena kitu kizuri, yaani anaona tena ubaya. Hata umwambie mke wangu nimekuletea. Kuna siku moja tukanunua zawadi, mke wa rafiki yangu amejifungua. Kwa hiyo nikanunua, tukawa tuko Kariakoo, alafu kuna vitu alinisaidia, tukanunua tukamaliza. Baadaye nikamnunulia kitenge kizuri tu chenye rangi nzuri kulingana na macho ya mimi na macho ya mume wake pia. Alipokabidhiwa tena, amekabidhiwa mbele yangu, hakujua kama mimi ndiye niliyenunua. Rangi gani umechagua sasa? Yaani hii rangi gani sasa? Rangi gani sasa hii? Mume wake akapaniki, nikamwambia cool down, tulia. Alafu baadaye nikamtoa mume wake, tukazungumza, tukazungumza, akili yake naye ikatulia, hasira ikaisha. Alafu nikamwambia zungumza naye pole pole, mshauri, jaribu kujua magumu aliyoyapitia kabla hamjaoana kwanza, ama baada ya kuoana, kuna magumu gani ambayo yamewakuta na amevuruga ufahamu wake ya kwamba hata zawadi anaiona ni mbaya wakati hakuwa nayo. Yaani kitu ambacho hakufanya yeye anaona ni kibaya. Yaani amepewa tu, si kwamba amestahili. Ungeweza tu kuchukua ukapiga maandazi yako na juisi alafu ukaileta safari, lakini umejisikia kununua ukampa, lakini bado anakashfa. Unaona, alijua ni ya mume wake, kwa hiyo alikashfa kwa sababu alikuwa na hasira na nani? Na mume wake. Kwa hiyo kilicholeta yale maneno yote, akili. Unaona, amekaa na uchungu ndani, alafu uchungu umezalisha hasira, hasira imeleta unajisi. Kwa hiyo anaona kila kitu ni kibaya, hata kama ni kizuri, lakini ukikiona kizuri wewe, yeye anaona kibaya, haoni wema, haoni uzuri. Kwa hiyo tuna watu ambao akili zao zimeharibika, zingine zimenajisika, zingine hivyo zimebomoka, zingine ziko hivyo hivyo. Lakini tunao neema ya kumwambia Mungu atusaidie tena kuturekebisha pale ambapo tumekwama. Kwa hiyo saa zingine ukiona mashindano, ukiona magumu, ukiona maneno, ukiona unajisi umeingia mahali mahali, usishughulike na kitu kingine. Muombaji lazima apate maarifa ya kuona ya kwamba shida iliyoko hapa ni akili, shida iliyoko hapa ni akili. Kwa hiyo shughulikia hiyo akili. Shafika mahali kwenye ndoa hamwezi kuzungumza tena, lazima ifike mahali pa kutafuta maarifa, na ndio maana baba anaambiwa aishi sana kwa akili na mke wake. Bwana asifiwe. Aishi sana kwa akili, kwa sababu akimkoroga huyo mama ni rahisi moyo, kwa sababu una kaulaini fulani ukapata shida, afu ukishapata shida unazalisha sasa hayo matokeo. Kwa hiyo kila ukija kawi kusogezewa chakula na kunywa mle. Au kaambiwa fungua, lifunguo liko huko bana. Yaani huko nje unaambiwa nimeacha funguo huko. Yeye yuko ndani. Sio yeye, akili imenajisika kwa sehemu. Kwa hiyo ishughulikie hiyo akili kwa namna hiyo ili iweze kuleta mazao na matokeo kwenye maisha ya rohoni na mwilini. Kwa sababu anasema bali akili zao zimenajisika na nia zao pia. Lakini hapa nyuma.
Anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Mtu mwenye moyo safi, mwenye akili safi, mwenye kila kitu kizuri kwenye maisha yake, ana tabia ya kutafsiri mambo katika njia ambayo ni chanya. Hana muda wa kutafsiri hasi, yaani mambo ambayo watu wengi mnaona kwamba ni mabaya, yeye anaona kama ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya Caleb, ukisoma kwenye Hesabu 14 na Yoshua 13 kama sijakosea, ama mlango wa 13 na 14 Hesabu, anazungumza habari za mtu anayeitwa Yoshua na Caleb. Watu 12 walipofika kwenye nchi ya ahadi, watu 10 walirudi na matokeo hasi ya kwamba nchi ile ni nchi inayowala watu, watu wake ni majitu, ni watu wakubwa, wala hatuwawezi. Wana wa Israeli wakaanguka kifudifudi, wakaanza kulia na kunung'unika na kulalamika. Lakini kuna mtu mwenye akili akasimama kama Caleb namna hii, akawaambia, tulieni, mimi nilikuwepo kwenye hiyo nchi, mimi nimefika. Kama Bwana ametupeleka kule, amewaondolea uvuli wake. Kwa hiyo chochote kilichopo mule ni chakula. Yale majitu